Unaweza kusimama na mimi. Piga makofi kwako peke yako. Kwanza ninashukuru sana kuwa nanyi siku ya leo. Hii siku ya leo imebarikiwa na aliyeko huku ndani amebarikiwa. Nimekuwa na makongamano kama haya katika maeneo mbalimbali nchi nzima kueneza ukombozi wa kifikra na kiuchumi kwa wanawake wa Tanzania. Kwa sababu mimi nimetokana na matatizo madogo madogo ya mwanamke na mikopo isiyolipika kwenye familia masikini wa wakulima. Kwa hiyo nawafuata wanawake kuwapa ukombozi. Jina langu naitwa Mheshimiwa Felister Deogratias Njau. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni balozi wa mwanamke hodari kutoka Azania Benki. Piga makofi. Lakini ni balozi wa kupinga unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mama ambaye nimeolewa, nina watoto wawili na mume mmoja, Baba Silas. Anaweza kuwa around muda sio mrefu, nampenda sana. Leo ni siku ambayo tutaandika historia mpya ya wino usiofutika kwenye maisha yetu kama wanawake. Mimi ni mtoto wa nane wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya marehemu Deogratias na marehemu Mama Elena, wakiwa ni watu wakulima wavuja jasho. Na leo mimi ni mtoto wa mwisho, nimesimama hapa kuongea na mama zangu, kuongea na dada zangu kuhusu kumiliki uchumi na vitu vya thamani. Wakati nimesimama hapa, mjue kila mwanamke ni fighter kwenye familia yetu na ukoo mzima. Kwetu hakuna mwenyekiti wa kijiji, hakuna balozi wa nyumba kumi, wala mjumbe, wala mtendaji wa kata. Niko hapa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikisema hivyo, nawaambia kila mwanamke hapa anaweza kuwa chochote anachotaka. Haijalishi unataka nini, lakini shikilia na ng'ang'ania, asitoke mtu kwenye kiti. Leo nitawapa siri ya mimi kufika hapa na kumiliki uchumi. Piga makofi mengi sana. Niwaambie, nawapa heshima kubwa Azania Bank ambao waliniona bungeni nikiwa naongea juu ya mikopo mibaya ambayo inakwenda kufilisi wanawake.
Juu yako. Niwaambie, huyo mama nilipokutana naye aliniambia, Felista, mateso yamekwisha, nitakushika mkono, utamiliki fedha, utamiliki vitu vya thamani, watoto watasoma na machozi yatakauka. Nilishika vazi la yule mwanamke. Huyu mwanamke alikaa nami kwenye kilio, kwenye matatizo, kwenye msiba, alikuwa pamoja nami, sikuzaliwa naye. Sio lazima ndugu yako awe wa kuzaliwa nawe tumbo moja. Sio lazima atakayekusaidia awe ni yule unayemjua. Wapo wanawake wengi wanapata shida nyingi, anamwambia shoga yake, shoga yake anatoka anamweleza mwenzake, limemkuta shoga yangu, anafinya mwenzake, atajijua sasa analika huyo, anaenda kwa hawapati msaada. Leo umekutana na mimi.